Ilikuwa nini? Hata walikuwa wameenda kutengeneza party yao na mama mwingine wa hapa Kitunguri. Tunajua. So how can you retain those people, you bring them back, uwaambie sasa waongoze chama? To be very fair. Hao watu chenye walisaini wakaeka mikono yao hapo wanaikataa. Wanasema mambo ya probate sisi hatujui. Hao watu wengine wa ODM wataweza trust hao watu wawalete tena waongoze chama? We need to be fair. Hawa jamaa walitoka ODM. And by now wanafaa saa hii wakuwe watoke hapo kabisa.
Hao watu pia SG ako hapo ODM ama watu wa gani? Unaweza taja tu. Ako hapo na bado ako SG. Sasa nyinyi ndio hamjui chenye mnafanya.
Sikiza Mr. Speaker.
SG wa chama mnasema hao watu na bado yeye ndiye SG wa ODM.
Sikiza Mr.
So wamechukua SG hata wapee chief whip.
Speaker. Sikiza Mr. Speaker.
Wafukuze Sifuna ama wapee Alfai.
Sikiza Mr. Speaker.
Aendelea mheshimiwa.
Chama iko na structures. Chama sio unaamuka unafuta SG.
Si Ruto alifuta SG hapo Malala ama si Malala alienda?
Sikiza. Sikiza. SG sio, sikiza Mr. Speaker. Kuna mahali mnapotea. Malala alifutwa na chama, not a party leader. Kuna kamiti ilikaa ikadeclare Malala to be null and void in that party.
Na hii siko na watu.
The same thing, sikiza, the same.
Siko na watu wakina Gladys Wanga wako pale.
Si unipatie time niongee hapa. The same thing will happen with ODM. Watakaa chini wakiona Sifuna hafai, kama akubaliani na ile miongozo ya hiyo chama, atatoka. Who is Sifuna to ODM? ODM inakuwa na very many nini secretary general. He's not the first person. He will go.
Term limit, term ya OSG.
If sikiza, if Babu, if nani the former SG alikuwa na, ule Mluhya alikuwa anaitwa aje?
Babu na mama.
Mwenye hata alikuwa anavaa uniform ya ODM everywhere he was walking around.
Alichukua muda gani?
Alitoka na huyu atatoka.
Baada ya muda muda gani?
So huyu atatoka na akitoka, let me confirm with you. Akitoka ODM hakuna kiti anaona. Utakuja tu kuniambia hapa. Wacha leo nikwambie. Hawa Wajaluo wenye unaona Nairobi, they are literally different than the Luos back at home. Kuna watu hapa watakuja watakudanganya tu tutakuwa, lakini if kama ulidefer mambo ya babu ukiwa hai, hao watu hawawezi kukubali. Take it home. Hiyo iko. So kama kuna mtu mwingine hawa wenye unaona sasa hivi wakipiga kelele, if they are men enough, watoka ODM watengeneze chama kingine, tuone ni watu wangapi wataenda kwa hiyo chama.
Sasa unamaanisha Babu Owino na Sifuna ndio wataanguka kwa ODM, wengine wenye wana nini baba wataendelea na ODM. Hiyo ndio unamaanisha?
Hiyo ni maneno yako.
Si unamaanisha hivyo? Tena umeruka. So nani? Si umesema wale waasi Babu Owino na Sifuna hao wata lose.
That is another
Lakini wakina Gladys Wanga governor tena wataingia.
No. That's another level. We have two levels. Kuna watu sahi watapoteza automatically. We know.
Bila makosa.
Sikiza. Because only walikataa baba akiwa hai, they will lose it. Kuna another team ya watu wenye hawakukuwa na kampeni, hawafanyi maendeleo mahali wameelectiwa. Those people are going home.
Sasa umekuja kwa point.
Au wataenda nyumbani.
Bila makosa yoyote.
Kuna watu hata hawajafika nyumbani, hata ukiwauliza constituency yao mwisho ni wapi hawezi kuambia.
Yes.
Lakini kwa sababu he can come to Citizen TV, aongee Kiingereza mzuri, asifu baba, people just elect him because wanapenda baba.
Na siwapende huyu Oburu pia.
No.
Si Oburu ndiye ameshika chama. Si wangependa pia Oburu.
Sijaongea mambo ya Uhuru.
Nani we, nani tuheshimiane tafadhali. Naongea na wewe, tuheshimiane. Sawa sawa. Tuheshimiane tafadhali. Hapa sio Kamukunji. Tuheshimiane, twende na mtaratara.
Tusikizane sasa.
Utabeba mkono sitakuchagua. Na utakuja unilaumu.
Speaker, saa hii Oburu saa hii is a man and a half.
Yes.
Haendi kusimama kwa senator tena. But ataongoza hiyo chama.
Mpaka wabunge alete.
Mpaka hata hii umeambiwa ni interim, hakuna interim. Huyo ndio kiongozi wa ODM mpaka ile siku atapiga bye bye. Ndio tutafikiria kitu kingine. So wale mwenye mnaomba muombe njia nyingine ifanyike before 2027. But if you are thinking about 2027, Oburu will lead ODM into government in 2027.
Mpaka alete 200 MPs kwa meza.
Mambo ya MP Hapo ndio inakusumbua. Chama iko na vitu mingi ndio itwe chama. MPs, hata ile chama Kenya haina MP inaitwa chama, hata ya Martha Karua ni chama. Hata ile chama haina MCA kama ya Martha Karua ni chama. And for your information, Kenya tuko na 195 parties this country. But we know less than 5 parties. Tunajua ya Ford Kenya, tunajua ya UDA, tunajua ya ODM na zingine. Umeisikia? But ni chama. So whatever the case, what we know, ODM haitakuwa strong vile ilikuwa. But sikiza.
Why? Why? Question mark. Why? Na iko strong. Why?
Sikiza.
Question mark. Why?
Mr. Speaker, hapo sasa ndio tunapoteza direction.
Hatupotezi direction. Wewe umesema chama iko tu.
Chama iko. Ndio nimekuambia hapa. Inamaanisha Martha Karua hana chama kwa sababu hana wabunge, hana MCA. It's a party. Ile yenye nataka kukujibu, hata wasiporudisha au the members, the MPs and the it will be a party and it will be a strong party. So anybody with mwenye anafikiria kuna chama ingine inaundwa hapa which is going to be stronger than ODM, take it home, no party.
Kitu yenye hatuelewana Alfayo ni kitu moja. Chama strong, Raila ametoka ni 167. Ikikuja 2027 ikuje 200 MPs. Ndio tujue hiyo chama iko strong. Lakini ikikuja half, hiyo chama sio.
Excuse Mr. Speaker, your divination ya ati chama ni ngumu, I think maybe you went to a different school and I went to a
Mbona wanatafuta Kalonzo? Sasa ni MPs.
No, sikiza.
Kwani wewe umesema example, Martha Karua anaweza mtafuta ako nani?
Ndio nakwambia.
Si ndio?
Sikiza.
Watamtafuta huko nani?
Sikiza. Ile party kubwa saa hii hapa Kenya ni UDA. Unanisikiza vizuri? Ifuatwe na ODM. Even 27 ile chama itakuwa kubwa hapa Kenya, kama they are not going to form a coalition, it will be UDA followed by ODM. Take it home.
How many MPs? Hapo tu.
We cross the bridge when it will be there. But what I know, hakuna chama ingine inakuja ikuwe strong than ODM.
Lakini members hawatakuwa the same.
Whatever the case. Tumesikizana sasa.
Hapo sasa imekuja kwa
So mtu yoyote mwenye sahii anapiga kelele, hata Jubilee iwezi jitoa mahali iko ifikie ODM. Take it home. ODM, it will still remain a strong party until 2032. After 2032 we don't know. Hata hiyo nakwambia, hata UDA 2032 hatujui kama itakuwa. After 2032 we may be having a different party with different leaders, kwa sababu William hatakuwa. After William we don't know that party whether
na sasa vile huyo anaambia walio waende UDA na hata 20.
hapo nitafika. After 2032 William will exit politics. Aki exit politics, whoever who is going to take a part, hatujui whether he will be strong like William Ruto. So that party itaweza anguka ama ikuwe strong depending who is going to lead that party.
Okay.
Because hata William hii party hajaiongoza na maneno, anaongoza party na pesa.
Yes. Na sasa mbona mnakemea vijana au wakishatoka si vijana?
Vijana gani? Vijana gani? Nani anawakemea? Si waende watengeneze yao? So Mr. Speaker, tukuje kwa hii mambo yenu ya Mulembe. Today you people, you can confirm with me that mzee,
Na kuna swali nataka kuuliza. Si KANU ilikuwa na pesa. Saa hii KANU iko hata ni MP. KANU iko hata ni MP.
sikiza sasa.
Mmoja, sio? Ni mmoja ama wawili?
Mr. Speaker, wacha nimalize. Wacha nimalize. Wacha nimalize. Tukienda Western, people have been standing here wanatuambia Western watajisimamia. I used to tell you the kingpin of Western was Raila Amolo Odinga. Today you can confirm with me. Raila ndiye alikuwa kingpin wa Western. And the exit of the politics of Mzee in Western, the politics of Western is going to change. Kuna mambo inaenda kubadilika pale.
Sasa wewe unaongea ngoja, si tuko kwa debate ama unataka kuongea peke yako?
Si niongee tu. Si nimalize kutoa point yangu about ndio uniulize swali.
Kuna kitu sio ati kuna kitu nataka kuuliza hapa. Nasema tu sasa wewe ati utakuja baadaye. Nilikuwa nataka tu kuambia sasa wewe umekuja kwa njia mzuri, ile mtu alikuwa anasema. Tulikuwa tunasema watu wa Western wajipa, na mwingine akasema hapana, waingie UDA.
Thank you. Hapo ndio tuko. Na hapo kwa William hapo ndio.